Simba hapo hapo wanafanya usajili hivi sasa.
Ndio.
Hivi anayetakiwa kufanya usajili huwa ni kocha, na wao hawana kocha, raisi,
Ndio.
Mwenyekiti.
mwenyekiti wa bodi.
Ndio. Usajili unafanywa na mkuu wa benchi la ufundi ambao kimsingi ni kocha mkuu.
Ndio.
Na kocha mkuu Simba hawana kama ambavyo umezungumza, lakini ndio maana huwa linaitwa benchi la ufundi. Na kwa sababu kocha mkuu hayupo, Simba inacheza mechi. Anayesimamia mechi ni kaimu kocha mkuu Suleiman Matola.
Matola.
Kwa hiyo kwenye minajili hii anayesimamia, anayeongoza hizi mbio za kufanya usajili atakuwa ni Matola ambaye anakaimu kama kocha mkuu, lakini pia akiwa na jopo la watu wanaotengeneza benchi la ufundi na kuifanya Simba iendelee kubaki imara.
Okay. Ni Matola huyo.
Pengine kocha mpya sasa akapatikana, akaja. Tayari unakuta kuna selection ya wachezaji ambao imeshachaguliwa.
Ndio.
Hii haiwezi kuona inaweza ikaleta tabu.
Ndio kocha akaamua mimi huyu acheze, huyu acheze, akashasajiliwa.
Umeona maneno hayo?
Ina effect za kwake. Na mojawapo ni hizo ambazo mnazungumza, kwa sababu kila mwalimu ana aina ya wachezaji ambao anataka na aina ya mfumo ambao anautumia kuweza kupata matokeo mazuri.
Anautaka.
Lakini kocha mzuri ni yule ambaye anaangalia aina ya wachezaji aliokuwa nao, halafu anatengeneza mfumo unaowa-accommodate hao wachezaji, kwa sababu mfumo hautengenezi wachezaji, wachezaji ndio wanatengeneza mfumo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.